Bwana Yesu asifiwe. Leo tena ni siku ya Jumatano. Tumepata nafasi, Mungu ametusaidia kwenda kujibu baadhi ya maswali ambayo wasikilizaji wetu mmekuwa mkiyatuma. Bila kupoteza wakati, tunayo maswali mengi. Lakini hebu niende kwa kukomboa wakati kuyajibu hayo maswali. Swali la kwanza linatoka kwa ndugu yetu anaitwa Moses kutoka Tanga. Baada ya kusikiliza mafundisho yetu mengine, yeye ameuliza kutokana na ubatizo. Yesu alisema mtabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini mitume katika kitabu cha Matendo hakuna mahali panapoonyesha kwamba walibatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Swali ni kwamba kwa nini hawakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho? Na hasa ukizingatia kwamba tumejifunza katika somo la utatu wa Mungu au nafsi tatu kwamba Mungu ni mmoja tu. Napenda nijibu kwa ufupi sana jambo hili kwa sababu tumelichukua nalo, tumekwenda nalo kwa muda mrefu. Niseme kwamba Yesu aliposema mtabatiza kwa jina, jina ni moja, jina ni moja. Ndio maana amesema mtabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Na Baba, Mwana na Roho sio jina, sio jina, ni sifa za utambulisho, udhihirisho. Kama tulivyojifunza, Mungu alijidhihirisha kama Baba, amejidhihirisha kama Mwana, amejidhihirisha kama Roho. Kwa hiyo sio jina. Na katika maandiko Yesu, ukisoma kitabu cha Yohana, ukisoma Injili ya Yohana sura ile ya 17, Injili ya Yohana Mtakatifu, tunaposoma ile sura ya 17 anasema hivi, mstari wa 6. Mstari wa 6 anasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Swala linakuja, Yesu alikuja kudhihirisha jina gani? Anaposema jina lako nimewadhihirishia. Na pia mstari wa 26 katika sura hiyo hiyo anasema, mimi naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo. Ni jina gani ambalo Yesu alikuja kulidhihirisha? Ni jina la Yesu. Mungu ameleta udhihirisho katika Agano Jipya kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Biblia inaposema jina, sio Baba, Baba sio jina, wala Mwana sio jina, wala Roho sio jina. Anaposema mtawabatiza kwa jina la Baba, jina la Baba ni nani? Ni Yesu. Jina la Mwana ni nani? Ni Yesu. Jina la Roho ni nani? Ni Yesu. Mtawabatiza kwa jina ambalo linamhusu Baba, Mwana na Roho. Hasa ndiyo tafsiri yake. Ndiyo maana mitume walipata ufunuo huu, walibatiza kwa jina la Yesu. Leo nitoe tu tahadhari, leo tuna imani, kuna watu wanajiita Jesus only, wanabatiza kwa jina la Yesu, lakini sio kwa msingi wa mitume. Maana wao wanaamini kwamba yuko Baba, yuko Mwana, yuko Roho, lakini wamemchagua mmoja, wengine wamewakataa. Mitume wanapobatiza kwa jina la Yesu walijua ndi Yesu peke yake. Ndio maana walibatiza kwa jina la Yesu. Leo unaposema natumia jina la Yesu, Baba na mwacha, Mama na Mwana na Roho na wacha, manake unaamini wako watatu, lakini umeamua kujichagulia mmoja. Kwa hiyo wale imani ya Jesus only hatukubaliani nayo. Lakini mitume walikuwa sahihi kwa sababu walipata ufunuo kwamba jina linalotakiwa kutumika kwa Baba, ambalo linamhusu Baba, Linamuhusu Mwana, linamuhusu Roho, ni jina la Yesu. Ndiyo maana hasa ya, ingawa leo tunabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho, ni kwa sababu tu hatujaingia kujua hivi Baba, Mwana na Roho ni jina, sio jina. Ila linalotakiwa, tunatakiwa tubatize kwa jina la Baba. Utafute jina la Baba anaitwa nani? Tafuta jina la Mwana anaitwa nani? Tafuta jina la Roho anaitwa nani? Ndio maana hasa ya Biblia. Niishie hapo. Ndugu yangu kutoka Dar es Salaam anaitwa Grant. Yeye ana maswali kama matatu. Anasema mahali pa asili ni wapi? Kutokana na Zaburi 91 mstari wa kwanza. Mahali pa asili. Kwa ufupi tu niseme mahali pa asili Mungu anakaa, Biblia inasema Mungu anakaa mahali palipoinuka, palipo juu. Ni nani anayeweza kufika mahali pale? Sio mtu yeyote anayeweza kufika. Kuna watu tu wanaoweza kufika mahali alipo Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anakaa mahali pa asili. Pasili maana yake ni mahali patakatifu, mahali pasipofikiwa kiholela. Wanaoweza kupafikia ni watakatifu. Mahali pa asili ni lina maana ile ile, ni mahali pa juu, mahali patakatifu, mahali asipoweza kufika mtu asiye safi. Na ukisoma katika Injili ya Mathayo anasema yeye anaona sirini, kwa sababu yeye ni mtu wa sirini, Mungu wa sirini, na sisi tunawasiliana naye, tunakutana naye sirini. Anasema yeye aonaye sirini atakusikia na kukujaza. Sirini ni wapi? Ni mahali ambapo ni wewe uliye katika roho na yeye mnaweza kukutana. Kwa namna nyingine tunaweza kusema ni ulimwengu wa kiroho usioonekana na kila mtu, ndio unaoitwa siri, mahali pa siri. Swali lingine anauliza kwa nini Mungu alisema, aliwaambia, ukisoma kitabu cha Waibrania 3:11, kwa nini Mungu alisema hawataingia rahani mwangu? Alikuwa anawaambia nani? Rahani mwake ni wapi? Kwa kanuni ya kusoma Biblia, andiko hili swali umelitoa kutoka Waibrania, lakini Ebrania sio original. Ebrania amenukuu kutoka Agano la Kale, amenukuu kutoka Hesabu. Haya maneno anayoyasema tunayosoma katika Waibrania 3 ni maneno yaliyonukuliwa kutoka kitabu cha Efeso. Ndiko wana wa Israeli walioambiwa. Kwa hiyo swali la aliwaambia nani? Alikuwa anawaambia wana wa Israeli. Na kwa nini alisema hawataingia rahani mwangu? Alikuwa anakemea uovu, uasi. Walionyesha uasi. Uasi, na akasema kwa uasi huu hamtaingia rahani mwangu. Na wakati wa Agano la Kale, lahani, kwa sababu walikuwa wako tayari safarini, lahani ilikuwa ni nchi ya ahadi. Na kweli ukisoma kitabu cha Hesabu, kwa kuwa walimwasi Mungu hawakufika nchi ya ahadi, hawakufika rahani mwake kwa sababu ya uasi. Kwa hiyo lahani ilikuwa ni kufika nchi ya ahadi. Katika Agano Jipya, mwandishi wa Ibrania analinganisha, anafanya comparison au malinganisho ya wale walivyofika kwenye nchi ya ahadi kama rahani wa Bwana na sisi tunavyokwenda rahani. Sisi rahani kwetu ni mbinguni. Wale rahani ilikuwa ni nchi ya ahadi. Kwa hiyo hapa ni malinganisho. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anafanya ni malinganisho. Kwa nini hawataingia rahani? Kwa sababu walimwasi. Aliwaambia nani? Waisraeli. Rahani mwake ilikuwa ni wapi? Wakati ule ilikuwa ni nchi ya ahadi. Leo sisi kwetu ni mbinguni. Swali la tatu, wasiookoka wanaposema nikasikia rohoni au wanaposema roho imeniambia, huwa wanatumia ni roho gani ikiwa watu hawajaokoka alafu wanamsema roho? Wanaposema mtu anasema nikasikia roho au roho imeniambia, hiyo inakuwa ni roho gani? Nataka tu niseme kwamba Mungu amemuumba mwanadamu tofauti na mnyama. Ana mwili, ana roho.
Ana nafsi. Ingawa roho imekufa, imelala, lakini roho ndiyo inayompa mtu hisia za kumjua Mungu, kusikiliza mambo ya Mungu. Kwa sababu roho ndio inayokufa, na mtu ana nafsi pia. Na katika nafsi au katika roho kuna hisia. Kwa kuwa Mungu ni mlinzi, Mungu ni mwokozi, Mungu ni mchungaji. Tunaposema Mungu ni mchungaji, ni mlinzi, halindi waliookoka peke yao, anawalinda hata wasiookoka. Wewe uliokoka anaweza kusema nawe akakuonya ukakimbia, na ametufundisha kuisikia sauti yake. Watu wasiookoka hawaisikii sauti yake, hawaijui. Lakini si kwamba Mungu hawezi kusema nao. Ile ni ulinzi wa Mungu. Mungu ameweka ulinzi ndani ya mioyo yao, hata kama hawamjui Mungu. Ndio maana wanaepuka. Si ajabu unaweza ukashangaa mtu wa Mungu ameingia kwenye hatari, mtu asiye wa Mungu amepona, amenusurika. Anayemwokoa ni nani? Ni Mungu yule yule. Kwa hiyo mtu anaposema roho ikaniambia, roho ikanisema toka, nikatoka alafu nikasalimika. Mungu ni yule yule ambaye ndani ya mwanadamu amemuumbia roho, anasema. Na Mungu ni yule yule ndiye mchungaji, kwa kutumia njia zake anamchunga aliyeokoka na anamchunga asiyeokoka. Jambo lingine niongeze, watu wanazungumza juu ya ndoto. Kuna mtu ameokoka anaota ndoto zinatimia, lakini kuna watu hawajaokoka wanaota ndoto zinatimia. Naona? Kwa sababu uumbaji wa Mungu wa mtu asiyeokoka na aliyeokoka ni ule ule mmoja, ila tu kwamba yule asiyeokoka bado hajafunguliwa kufika mahali ambapo Mungu anataka awe. Ndio maana naweza kushangaa mtu hajaokoka, wewe umeokoka huoti ndoto, ukasema nimeota ndoto jambo hili na hili, na watu tukaona linatimia. Lakini kuna watu hawajaokoka, anaota ndoto jambo linatimia, kwa sababu tumeumbwa kwa namna moja, na Mungu anatumia njia hiyo kumlinda mwanadamu. Maswali ya ndugu Grant nimemaliza. Swali linalofuata ni la ndugu Bashara kutoka Geita. Yeye anauliza, Biblia inasemaje kuhusu mapambo ya mwanamke? Swali hili nimelijibu huko nyuma na nalirudia tena, ni mara ya pili. Lakini swali hili wameuliza watu wawili. Mtu mwingine aliyeuliza swali hili ni Nyange, anaitwa ndugu Nyange kutoka Kenya. Wameungana na ndugu Bashara kutoka Geita, wameuliza swali la aina moja. Wanataka kujua Biblia inasemaje kuhusu mapambo ya mwanamke kama vile rasta, wigi, sijui nini, kusuka na mambo kadha wa kadha. Niseme kwa kuwa nilifundisha na nimejibu, narudia tena. Jambo hili ukiingia kibibilia, Biblia haijazuia mapambo. Biblia haijazuia mapambo. Kwanza, mwanamke ameumbwa, asili ya mwanamke ni kujipamba. Asili ya mwanamke ni kujipamba toka zamani, tangu wana wa Israeli. Asili ya wanawake ilikuwa ni kujipamba, tofauti na mwanaume. Kwa hiyo Biblia haijazuia mapambo, ingawa watu wanajaribu kutafuta lugha fulani za kuonyesha, wanatumia maandiko kadha wa kadha. Hata ukienda, hata unapotumia maandiko, kwa mfano unapokwenda kitabu cha Isaya sura ya 3, Isaya sura ya 3, nikianza ule mstari wa 18, kwanza mstari wa 16 anazungumza na binti za Sayuni wana kiburi. Mstari wa 16. Sasa wengi wanadhani haya maandiko yanawazungumza mabinti wa kike. Maandiko haya yalikuwa yanazungumzia binti Sayuni, ilikuwa ni taifa. Taifa ndio inaitwa binti. Kama leo kanisa ndio inaitwa binti Sayuni, binti Yerusalemu ni kanisa. Agano la Kale ilikuwa ni taifa. Alikuwa hazungumzi na wasichana, hapana. Mstari wa 18, Unasema siku hiyo Bwana ataondolea uzuri wa njuga zao, kaya zao, pete za masikio na vikuku na taji zao, dusumari na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na mtalasimu na pete na azama, mavazi ya sikukuu, debwani, shari na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba na utaji, kadhalika kadhalika vitu. Kuna mapambo ya ambayo yalitumika katika taifa la Israeli. Sasa Mungu anapozungumza na taifa kuhusu kiroho, anayegeuza mapambo hayo hayo kuyaweka kiroho, kwamba kanisa au taifa linapomwasi Mungu na kuwa na kiburi, linajivuna, yale majivuno yake yanalinganishwa kama vile mwanamke anavyojivuna kwa kuvaa mapambo mbalimbali. Lakini Mungu anasema nitawaondolea hayo, maanake ni desturi ya kuvaa walikuwa nayo. Na Mungu angekuwa anakataa mapambo, asingeyalinganisha mambo ya mwili na kiroho kwa kutumia mapambo ambayo ni dhambi. Asingelinganisha mapambo kwa watu wa Mungu ambayo ni dhambi akayafananisha na maisha ya kiroho, asingefanya hivyo. Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo pia anasema kanisa linafananishwa na mwanamke aliyejipamba kama vile anaye mwanamke bibi harusi anayekwenda kwa mumewe. Tunafahamu wanawake wanavyokwenda kwa waume zao wanavyojipamba, na kanisa linafananishwa hivyo, lijipambe kama vile mwanamke aliyejipamba kwenda kwa mumewe. Sasa kama mapambo yangekuwa ni dhambi, Mungu hawezi kufananisha kitu cha kiroho afananishe na kitu cha dhambi. Hata ukisoma kitabu cha Ezekieli, unaposoma kitabu cha Ezekieli sura ya 16, Mungu analiambia taifa la Israeli kwa kulifananisha na mapambo alivyolipamba. Anasema amelipamba taifa lake. Anafananisha, anachukua mapambo ya mwili anayafananisha na mapambo ya kiroho. Mstari wa 8 sura 16 anasema, basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama wakati wako ulikuwa wakati wa upendo, nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako, naam nalikuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Kisha nikakuosha kwa maji, naam nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya taraza, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo za kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri, nikakupamba mapambo pia, nikatia vikuku mikononi mwako na mikufu shingoni mwako, nikatia hazama puani mwako na pete masikioni mwako na taji nzuri juu ya kichwa chako. Hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kazi ya taraza. Ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nawe ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikiria hali ya kifalme. Kwa nini Mungu anaisifu taifa la Israeli namna hii? Alivipamba. Mungu hakuchukua pete za masikioni au hereni akawavika na kwenye pua pete za puani, akawavika na vikuku. Alikuwa anafananisha matendo na rehema za Mungu na upendo wa Mungu kwa taifa lake, anaufananisha na mtu anavyomvika mtu mapambo. Na ndivyo Mungu anavyowapamba watu wake. Mungu anatupamba kwa mambo ya kiroho. Sasa kama mapambo haya yangekuwa ni dhambi, Mungu hawezi kuchukua kitu cha dhambi aanze kufananisha na watu na utakatifu wake na utukufu wake. Hapana. Asili ya mapambo ni asili ya wanawake. Kwa hiyo Biblia haikatazi mapambo.
Hata Paulo anapoandika katika waraka anasema wanawake wajipambe, si kwa kusuka tu nywele na dhahabu na nini, hapana, wajipambe na kwa mapambo ya rohoni. Hakatazi, lakini watu, makosa ni kwamba watu wanahamia kwenye upande wa mwili, wanasahau mapambo ya roho. Asili ya mwanamke kujipamba ni mwilini, lakini Paulo anasisitiza sasa mapambo yasibaki mwilini, yaende mpaka rohoni. Watu wanatafsiri tofauti kwamba Mungu amekataa, Mungu amekataa, lakini tusimsingizie Mungu, tuielewe lugha ya Mungu. Nikiongeza hapo hapo niseme hivi, mapambo ni asili ya mwanamke, lakini kwa kadiri maendeleo yanavyokwenda, uovu umezidi, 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 umezidi. Mapambo yamekuwa yakienda wakati mwingine na desturi za watu. Mapambo ya watu fulani, kwa mfano Wamasai. Wamasai wanajipamba kwa, mnaona wanavyojipamba. Wewe ukiangalia unadhani ni uchafu, lakini ndio mapambo. Kwao ni mapambo kulingana na desturi zao. Na wewe unapojipamba unavaa mwanamke anavaa wigi, anapaka kopesi, anafanya nini, wanja na midomo ile nyekundu. Wamasai wanapokuangalia wanaona wewe umechafuka, umeharibika. Wewe unadhani ni mapambo, kwa sababu mapambo yanakwenda na desturi na maadili ya watu wa eneo. Kwa hiyo mapambo hayawezi kufanana ya watu eneo fulani na eneo fulani, hayawezi kufanana. Hayawezi kufanana kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine, yanafuata mazingira. Kile unaweza kufikiri ni uchafu, kumbe wenzako ndiye amejipamba. Mwenzio ametengeneza ngozi na kuvaa, wewe unaona ni uchafu, yeye ndio mapambo yake. Kwa hiyo kuna tofauti za namna hiyo na maadili ya maeneo. Sasa Wakristo tunapookoka tuna maadili yetu. Tuna maadili yetu. Na tulipokuwa kabla ya kuokoka kuna maadili yake. Kitu cha kusikitisha ni kwamba watu waliookoka hawana kiasi, hawana kiasi. Wanajipamba. Wanadamu, watu wa duniani wana mapambo yao. Mapambo yao ni ya kuvuta watu, ni kuvuta macho ya watu. Mapambo yao ni yanawapeleka kwenye ukahaba, ni vivuto vya kikahaba. Wanapamba, wanajipamba kwa nia moja, kwa nia tofauti, wana kusudi lao la ulimwengu, la mwili, kuwavuta watu wa mwili waonekane. Watu wa dunia wana mapambo yao kutokana na mazingira yao. Watu wa Mungu lazima wawe na mapambo yao yanayowaelekeza kwa Mungu, kama ni watu wa Mungu. Tatizo linapokuwa kwamba mapambo ya dunia na mapambo ya Wakristo wa kanisani yanafanana, pale tumekosea, tumepotea njia. Tumeshapotea njia. Haiwezekani watu wa Mungu wajipambe sawa sawa na ulimwengu ulivyojipamba. Wale wanaojipamba duniani wana kusudi gani? Wana nia gani? Wana nia ya kuwavuta watu. Wewe uliokoka unajipamba kwa kusudi lipi? Kwa lengo lipi? Kwa hiyo mapambo yako hayawezi kufanana ya dunia. Lakini leo yamefanana tu. Huwezi kutofautisha mtu wa dunia na mtu wa Mungu. Na wakati mwingine watu wa Mungu wanaosema wameokoka, wanajipamba, wamewapita hata watu wa nje. Nimeshangaa. Kwa mfano, hata nywele. Ukienda kwa watu wa dunia, kila msuko una sauti yake, una lugha yake, ni barua, una maelezo, wanasomana hata kwa nywele. Nyingine zinasema nifuate, nyingine zinasema mimi nina wengi, mimi nina matajiri, mimi niko. Na Wakristo wamesuka hayo hayo. Kwa sababu hawana kiasi, wameharibikiwa Wakristo. Biblia haikatazi mapambo, lakini kuna mapambo ya watu wa Mungu na mapambo ya watu wa ulimwengu. Kwa nini yafanane? Kwa nini tutakuwa kielelezo kwa namna gani? Hapo ndipo pana shida. Hiyo ndio shida. Ameuliza habari ya kuvaa suruali, kuvaa mavazi ya kiume. Kuvaa suruali. Wanawake hawavai suruali za kiume, wanavaa suruali za kike. Kwa hiyo ni mavazi yao. Lakini ni kwa mazingira yapi? Ni kwa mila zipi? Na kwa maadili ya watu gani? Je, hayo ni maadili yetu?
Sio maadili yetu. Hata kama mtu anaweza kujitetea kwamba mbona suruali hii sio ya kiume ni ya kike, ni kweli nakubali sio ya kiume, lakini ni ya maadili gani? Ni ya mazingira gani? Wanawake wana maumbile, maumbile yao yanaendana na mavazi yao. Wanaume wana maumbile yao, maumbile yao yanaendana na mavazi yao. Wakati wanaume wanakwenda, wanawake wanavaa mavazi ambayo hayaendani na maumbile, yanaleta dhambi. Ndio yamesababisha uasi unazidi mpaka makanisani. Unazidi. Biblia imekwambia, imekuruhusu kujipamba. Kwa nini usijipambe na nywele zako? Kwa nini ukanunue nywele za bandia? Kwa nini? Huko ndio kujipamba. Biblia imesema jipambe, jipambe kwa mwili wako. Kwa nini ugeuze? Mungu amekuumba mweusi, kwa nini uwe mweupe? Ujibadilishe ngozi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini umepewa nywele utafute za bandia? Watu wanachukua hata kope za bandia, nywele za bandia, ngozi ya bandia, kucha za bandia, midomo ya bandia. Wamevuka mpaka, wameondoka. Tumekuwa wa mwili mno. Pamoja na kwamba Biblia haikukataza. Biblia imetaja mapambo yapo. Hata kuvaa kilemba ni mapambo. Sio lazima watu ukanunue manywele uweke mzigo wa kilo ngapi kichwani. Hapana. Hatuna ushuhuda wa kuwasaidia watu wa dunia kwamba sisi ni wa Mungu, ninyi ni wa dunia. Hatuna, tumefanana. Hatujawa kielelezo. Hatuna kiasi. Hatuna kiasi. Mapambo ya dunia ni kuwavuta watu wauelekee ulimwengu. Mapambo ya Mungu yalitakiwa yawe ya kuwavuta watu kwenda kwa Mungu. Maumbile ya mwanamke yanaonyeshaje? Anapovaa suruali, anapovaa nguo fupi, anapovaa nguo za kubana, yanaonyeshaje? Maumbile yale ni ya dhambi. Kwa sababu maumbile tu yenyewe, hata kama una nia mbaya, lakini maumbile ndivyo yako, ndivyo yalivyo. Nikupe mfano moja, naenda kulimaliza swala hili, lakini nitoe ushuhuda kidogo unisikilize. Siku moja nilipanda kwenye basi, nilikuwa kwenye basi. Tumekaa kwenye viti. Kuna wengine wa mama watatu wako mbele yangu, kiti cha mbele, mimi niko nyuma. Kwa hiyo wanachoongea nawasikia. Walikuwa wanazungumza, mmoja kati ya watatu anaongea anasema, mimi nina suruali, nilinunua suruali nzuri sana, lakini kila nikivaa, nikitaka kutoka mwili unasisimuka, naogopa nairudisha ndani. Kila nikisema leo nitoke na suruali yangu, navaa nakuta mwili unasisimuka, nashindwa, naogopa, narudisha. Anawasimulia wenzake wawili. Yale waliomjibu wenzake wawili na wasikia, walisema hivi, sisi wote ilikuwa hivyo hivyo. Siku ya kwanza kuvaa kutoka suruali mtaani, lazima uwe chizi. Lazima uwe chizi. Unajifanya chizi ndio utatoka. Kama hujifanyi chizi huwezi kutoka. Kwa chizi manake nini? Manake uwe kama kichaa, uwe kama akili hazimo. Kwa nini utoke na nguo ujifanye kama akili hazimo? Manake kwamba haya sio maadili yetu, manake haya ni dhambi, manake haimpendezi Mungu. Ndio maana mtu siku ya kutoka lazima uwe chizi, mpaka watu wazoee na we mwili uzoee, ndio uwe huru. Watu wa Mungu wana mapambo yao, watu wa dunia wana mapambo yao. Nasikitika kwamba watu wa Mungu wanavaa mapambo ya dunia, wanavuka mipaka, hawana kiasi. Mungu atuhurumie. Lakini Biblia haijakataa mapambo. Swali lingine la nne linatoka kwa ndugu Etienne kutoka Kongo. Anauliza Ufunuo 7 mstari wa 3 mpaka wa 8, katika zile kabila 12 kuna mabadiliko pale. Kuna kabila ambazo zilitakiwa ziwepo zimeachwa, zimeingizwa kabila ambazo hazikuwepo. Ametoa mfano moja, nafikiri kuna mabadiliko, jina la Dani halipo, badala yake limeingia Manase. Anauliza kwa nini?
Nilieleza katika masomo yaliyopita kwamba haya majina yalikuwa ni uwakilishi tu, wala hayakuwa na maana yoyote kwa maana yetu ya kibiblia, ni uwakilishi. Na tunapojua kwamba unaposoma katika kanuni za kufasiri Biblia, ukiona jambo linabadilika badilika, ujue kwamba linawakilisha jambo, sio halisi. Unaweza ukaona linakuwa hivi, alafu linabadilika tena, linabadilika tena. Maana yake linawakilisha zile kabila. Kitu cha msingi pale ni 12. Msingi sio majina. Msingi ni idadi inayowakilisha kanisa la Agano la Kale na Agano Jipya. Na tafsiri yake ni mkutano mkubwa asiyoweza kuhesabu mtu, ule mstari wa 9 katika Ufunuo 7. Kwa hiyo idadi, kwa sababu ni uwakilishi wa 12 12, ndio jambo la msingi. Yale majina hayana msingi kwa maana yetu sasa. Niende tena katika swali lingine la ndugu unawaza nini wa Tabora. Anauliza, ulisema kwamba kizazi kinakuwa na miaka 30. Kwa nini kizazi kiwe na miaka 30? Anataka sijui na sababu na kanuni na zipata wapi. Nieleze tu kwa ufupi kwamba vizazi pia vimekwenda kulingana na wakati. Kizazi kina maana hii. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, vizazi vilikuwa tofauti kwa sababu watu walikuwa wanaishi miaka mingi. Kadiri miaka inavyokwenda vizazi vikawa inabadilika, lakini vyote ni vizazi. Kizazi katika Biblia maana yake ni hii: mtoto anapozaliwa anakuwa, anafikia umri wa kuoa, anaoa, anazaa mtoto. Hicho ni kizazi kimoja. Yule mtoto kinaanza ni kizazi cha pili. Na yule mtoto akue, aje aoe, azae mtoto. Tayari vizazi viwili, kinaingia kizazi cha tatu. Kwa mfano mzuri katika Biblia, Ibrahim ni kizazi cha kwanza, ndivyo tunavyosoma katika Biblia. Ibrahim kizazi cha kwanza, Isaka ni kizazi cha pili, Yakobo ni kizazi cha tatu, kizazi cha nne ni Yusufu. Ndivyo inavyokwenda hata katika koo zetu. Sasa wakati ule kutoka kizazi kizazi, kutoka mtu mpaka mtu mtoto, palikuwa na muda mrefu zaidi. Lakini baadaye, hasa baada ya gharika, umri wa watu ulipunguzwa. Umri wa watu ulipunguzwa. Kupunguzwa kwa umri ulitokana na gharika. Miaka ikashuka. Kwa hiyo leo tunakwenda katika historia nzima, unapoendelea hata kuja mpaka manabii, utaona umri ulikuwa umepunguzwa. Kizazi kutoka baba, mtoto, mjukuu inachukua wastani. Hata katika mafundisho yangu nilisema ni kati ya, sikusema 30 tu moja kwa moja, ingawa nilisema, lakini inavyojulikana ukisema kizazi maana yake ni miaka 30, ingawa inaweza kuwa kati ya 25 mpaka 30. Wanaangalia kizazi kutoka mtu na mtoto na mjukuu mpaka kizazi cha nne. Wale wa nyuma kutoka baba mpaka mtoto ilikuwa inachukua miaka mpaka 100. Hicho kilikuwa kinaitwa kizazi pia. Kwa mfano ukitoka Adam mpaka Nuhu pana miaka zaidi ya 1000. Pana vizazi 10 tu. Pana vizazi 10 tu. Kutoka Ibrahimu mpaka Nuhu. Kwa nini? Kwa sababu kutoka mtu mpaka kuzaa walikuwa wanachukua miaka 100 na kitu. Leo sisi vizazi vimebadilika kutokana na maisha yetu na wakati na miaka. Lakini kizazi ni kutokana na uzazi. Ndio maana yake. Mtu mwingine ameuliza swali na huyo huyo, unawaza nini? Kwa nini kama kuna makatazo ya vyakula, kwa nini viwe najisi? Agano la Kale walileta makatazo. Na kwa nini Mungu aliweka makatazo?
Usile hiki, usile hiki, usile hiki, usile hiki, usile nyama hii, usile mnyama huyu, wenye kwato au wasio na kwato, walitajwa. Kuna orodha kama hiyo. Kwa nini Mungu alikataza? Hizi sheria zilikuwa za Wayahudi. Hizi sheria zilikuwa za Wayahudi, sio sheria zetu. Tatizo ni kwamba tumekuwa katika kipindi ambacho hatujui, hatuna mipaka. Hatujui jambo unalolichukua unalichukua wapi, unalipeleka wapi. Agano la Kale kulikuwa hata ukisoma katika sheria zipo zilizowahusu Wayahudi, hazikuwahusu watu wengine. Na kwa nini? Katika Agano la Kale utakatifu haukuwa rohoni. Usafi wa mtu haukuwa rohoni, ulikuwa mwilini. Ili mtu ajulikane kuwa ni mtakatifu, alionekana mwilini, sio nje. Alionekana namna ya kuoga. Ndio maana kuna makosa mengine mtu akifanya alitakiwa aoge, anakuwa mtakatifu. Utakatifu ulikuwa katika mavazi, utakatifu ulikuwa katika vyakula, utakatifu ulikuwa katika kugusa. Kugusa tu kitu fulani kisichotakiwa unakuwa mwenye dhambi, ukaoge. Utakatifu wa Waisraeli haukuwa katika roho kama sisi leo ilivyo. Ndio maana kuna vyakula walikatazwa na vyakula waliruhusiwa. Lakini Yesu alipoleta mabadiliko kuingia katika Agano Jipya, anasemaje kuhusu vyakula? Je, kuna makatazo? Yesu alikataa. Hakuna makatazo. Yesu anasemaje katika Agano Jipya? Je, makatazo ya wana wa Israeli yanaingia mpaka kwenye Agano Jipya ili tuendelee na makatazo? Hapana. Kwa hiyo tunapojifunza mambo haya ni vizuri tukajua kwamba haya mambo yanamhusu nani na wakati gani. Tunachukua mizigo mingine ambayo sio yetu. Tunatwishana mizigo mingine ambayo sio yetu. Hebu nisome maneno ya Yesu katika Marko 7. Kuna habari ndefu lakini hebu nikatishe mstari wa 17, 7:17. Nianzie 14. Akawaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia najisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi mtu. Mstari wa 17, hata alipoingia nyumbani amewacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari ya ule mfano. Akawaambia hivi, hata ninyi hamna akili? No, hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimuingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimuingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kunena hivi, mstari wa anasema kwa kunena hivi alivitakasa vyakula vyote. Alivitakasa vyakula vyote. Watu kwa nini mpaka leo watu wanang'ang'ana na vyakula? Hawajui majira, hawajui mipaka. Ni kama unatembea kwenye shamba la mtu, unavuka unaingia mpaka shamba lingine, hujui kama umemaliza mpaka umeingia kwenye eneo lingine, hujui wewe, hujui mipaka, unavukaga tu. Haya mambo yalipitwa na wakati, wala hayana maana yoyote kuyazungumzia leo. Aliuza swali lingine kuhusu kerubi. Nimezungumza habari ya kerubi kwamba si viumbe. Watu ameendelea kuuliza, ndugu yangu, unawaza nini? Sasa maswali yanakuwa mengi, lakini mimi nilikupa maandiko kama 10, zaidi ya 10, yanayothibitisha kwamba sio viumbe. Sasa unanipa kamstari kamoja ambako unadhani kanaweza kutetea hoja kwa nini Mungu aliagiza itengenezwe picha ya kerubi kama haipo. Je, tunapotengeneza msalaba unahusu nini? Unahusu nini? Hata tunauimba msalaba. Una msalaba umetengenezwa.
Unaweza ukawa wa chuma, unaweza ukawa wa mbao, unaweza ukawa wa dhahabu. Unahusu nini? Unasema kwa sababu ulitengenezwa kuna kitu hai kinachoitwa msalaba. Hapana, huu ni udadisi tu. Tena nikwambie, soma sura ya kwanza ya Ezekieli yote. Mungu alifunua kwa sura ya kwanza ya Ezekieli yote, alafu akarudia kwa mfumo mwingine sura ya 10. Kwa hiyo unapouliza kutoka sura ya 10 uielewe na sura ya kwanza. Sura ya kwanza ametumia kuelezea viumbe vinne kwa mtazamo mwingine, kwa lugha nyingine. Amerudia sura ya 10 kwa kutumia neno kerubi. Katika sura ya kwanza utaona viumbe vinne vinakwenda kwa magurudumu. Ukija sura ya 10 anarudia makerubi yanaenda kwa magurudumu. Sasa vitu vyenye hai vinatembelea kama magurudumu. Soma sura ya kwanza, imerudiwa sura ya 10. Kuna mwingine aliniuliza nikasema soma sura nzima alafu upate picha ndio uulize maswali. Wanatumia andiko moja wanasema mbona yalipaa? Mbona tunaambiwa makerubi wanapaa kama sio viumbe? Sasa ndege zinapopaa ni kiumbe. Aeroplane ina maana. Tusiingize sana vita ambavyo unakuwa na maandiko 20 yanaelezea kitu kimoja, unatafuta kwa sababu kamoja ka kuhalalisha. Nilikupa maandiko zaidi ya 10. Nikupe tena mengine kama upo unayenisikiliza uyasome. Mambo ya Nyakati, mambo Wafalme wa Kwanza urudie kusoma. Nakupa na mengine ambayo sikukupa. Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa 23 mpaka 29. Uone pale wanavyoelezwa makerubi kama ni vitu hai. Soma tena Nyakati ya Pili sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 13. Tena usome Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 7 na wa 8. Tena usome Samueli ya Pili sura ya 22 mstari wa 11. Tena usome Zaburi 18 mstari wa 10. Uone na kuongezea yale ambayo sikupa. Sasa hayawezi kushindana na kamstari kamoja. Hiyo ndiyo shida ambayo imekuwa ikituletea wakati mwingine matatizo. Swali lingine la ndugu Bashara ambalo bado limerudi, labda liwe la mwisho. Nilielezea habari Jumapili iliyopita, nilieleza habari, nifundisha habari ya uumbaji. Katika uumbaji nilieleza, nadhani wote mmelisikia, lakini ndugu yangu ameleta swali kutokana sura ya kwanza mstari wa 28, sura ya kwanza ya Mwanzo 28 mstari wa 28 unasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha. Neno hili mkaijaze nchi ametumia Biblia ya Kiingereza inasema replenish. Replenish. To replenish manake ni kujaza tena. Ndivyo amesema. Mbona hapa panasema kujaza tena? Ina maana kwamba alikuwa anaijaza nchi kwa mara ya pili, maana ametumia neno replenish kwa kutumia misamiati ya Kiingereza. Na mimi nitumie neno hilo hilo kujibu swali lako kwamba tunapo Kiingereza tunaposema recover, recover maana yake kuna neno cover. Unaposema return, return maana yake pia kuna neno turn. Unaposema rebuild, rebuild, rebuild maana yake jenga tena. Rebuild maana yake kuna neno build. Ndio sababu umetumia hapa replenish, Maana yake ijaze tena, walikuwa na ijaza tena. Sasa nikupe mtihani. Kama kuna neno replenish ni kujaza tena, tafuta maana ya neno plenish, ndio utapata jibu. Kama replenish ni kujaza tena, tafuta basi maana, kama kuna re basi kuna neno la plenish. Tafuta maana ya plenish ni nini, utapata jibu kwamba uumbaji ni mmoja. Maandiko yanayojitetea ni mazito, huwezi kuyapinga kwa sababu kadogo. Biblia inasema Mungu aliumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa ukiwa na tena utupu, yani haikuwa na kitu chochote. Huu ndio msingi. Haya mengine unayotafuta ni matawi. Unaacha msingi, unasimama kwenye matawi, yatakupoteza. Kitabu cha Timotheo, naenda kumaliza. Kitabu cha Timotheo ya pili sura ya 4 inasema hivi, naomba unisikilize ndugu msikilizaji. Timotheo ya pili sura ya 4, nisome maneno haya, mstari ule wa 3. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, na watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Utafiti unapoteza wengi, utafiti umepoteza wengi. Unaacha jambo kubwa, unashughulika na kitu kidogo mpaka kinampoteza mtu. Neno la Mungu limehakikishwa. Kama Biblia inatuambia Mungu aliumba mbingu iliyokuwa ukiwa, haina kitu. Alafu mtu anasema kulikuwa na watu, kulikuwa na wanyama, kulikuwa na vitu. Sasa huo ni utafiti. Mojawapo wa utafiti ni neno hili moja, replenish. Mbona replenish? Kutumia neno replenish manake alijaza tena, aliwaambia wajaze tena. Na mimi nimesema tukienda kwa misamiati, tafuta neno plenish nikupe maana. Kama kuna replenish basi kuna plenish. Kama vile nimetoa mfano, kama kuna recover kuna cover. Kama kuna rebuild basi kuna build. Utafuta maana yake uone kama ni kujaza mara ya pili. Mungu akubariki kwa muda huu niliyotumia kujibu haya maswali pamoja na haraka, kwa sababu sipendi kutumia muda mrefu sana kwa kipindi kimoja. Lakini nimeshauriwa pia watu wengine wanahitaji sana kupata namba zetu. Namba yangu ni 0754 0754 alafu 04 15 99. Lakini kipindi kijacho nitawapa namba ya ofisi. Hii ni ya kwangu mwenyewe, lakini tunayoitumia zaidi namba ya ofisi. Nitawapa tena namba ya ofisi ambayo itakuwa ni bora zaidi kuitumia. Wote mlioulizwa maswali na wote mlionisikiliza, Mungu awabariki na waombea amani ya Bwana katika Yesu Kristo. Amen.